Fresh.
Na couple ambayo wamekuwa wakishirikiana kwenye vitu vingi ikiwemo muziki, comedy, uigizaji and many more. Speaking of Witness Kibonge Mwepesi pamoja na Ochu. Speaking of Ochu, ameweka wazi on Refresh kuhusu kufanya kazi nyingi za wasanii wengi bila kupata malipo. Pia anadai kwamba ameshiriki kwenye kuandaa project nyingi za watu maarufu bila kupata hata credit. And today Ochu ameamua kuvunja ukimya. Msikilize hapa on Refresh.
Nimeandika ngoma nyingi mno za Bongo Flava. Nimesimamia melody kibao za Bongo Flava. And I will never do that again kwa sababu watu hamnilipi, watu hamtoi credit. Sawa? Tukianza kubishana nitakuja kwenye interview nyingine nitaje mmoja baada ya mwingine.
Nani anabisha?
But also Witness Kibonge Mwepesi amezungumzia pia kuhusu ukaribu wake na mwanamuziki mwenzake, speaking of SHAA, waliokuwa wakiunda kundi moja la WAKILISHA, lakini ukaribu huo siku hizi unaonekana kama haupo, in a way kama umepungua. What's really going on?
Kuwasiliana hatuwasiliani kwa sababu I don't know what happened. Nilijaribu kuwasiliana naye hapa katikati lakini ni mzito kuwasiliana na mimi, kwa hiyo nafikiri hatujazing toka Popstars, you know what I'm saying? It's okay. Hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na SHAA, hatuna tatizo lolote, hatuna beef lolote. Yaani na wala sina na bifu na mtu yoyote toka nizaliwe na toka ninajulikana kwenye hii game, na sita kuja kuwa kwenye beef na mtu yoyote. Mi beef na mtu bwana ni kwenye mtonyo nini design, kama una kitu gani na kitu gani, tufanye kazi, tupige kazi, mambo yaende simple. Unakuwa na beef na mtu la nini yani kwa mfano?
Nimepata taarifa unapanga harusi, umwozeshe Sharifa, haitopita wiki.
Yani kama bahati kapata mchumba mapema, ila mwenyewe hataki, kameng'ang'ana kusoma.
Refresh.